Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Katika mtaa huu wa viwanda ambao upo Kibaha tunazungumzia eneo kubwa zaidi ya eka 200, na hapa tuna viwanda vya aina kubwa tatu. Moja, tuna viwanda vya madawa, na viwanda vya madawa kwa sasa tunavyo viwili. Moja ni kile ambacho cha serikali ambacho kinatengeneza viwadudu, tumekiona na nyinyi mlikuwepo waandishi wa habari. Lakini cha pili ni hiki ambacho tumetoka kukiona cha chanjo za wanyama ambacho kina nafasi ya kupanuka mpaka kwenda kwenye chanjo za binadamu. Lakini vile vile hapa tuna viwanda vya kuunganisha magari, tuna matrekta pale, tuna kuanzia mwaka kesho kutakuwa na magari ya Tata kutoka India watawekeza pale. Kwa na lenyewe ni eneo muhimu la kuunganisha magari. La tatu ni hili ambalo tumeona hapa, kiwanda hiki cha kutengeneza vifungashio mbalimbali kama ambavyo mmeviona. Lakini tuna eneo la tatu ambalo tayari tumeshamaliza utafiti, umekamilika, itakuwa ni eneo kubwa kuliko yote, ni eneo la viwanda vya nguo, na tunataka tujikite hasa kwenye nguo ambazo zinatumika hapa ndani, kwa maana ya nguo za mambo ya mahospitalini, uniform mbalimbali. Lengo ni kwamba nguo zote ambazo zinatumika hapa ndani, kwa maana ya nguo hizi za muhimu katika maeneo muhimu, tuweze kuzalisha hapa Kibaha. Na lenyewe utafiti umekamilika, maandalizi yote yapo tayari. Kwa hatua inayofuata ni serikali kutafuta mwekezaji atakayeshirikiana kwa ajili ya kuwekeza. Jambo la pili ni taasisi. Ili mambo yote haya yafanyike, lazima tuwe na taasisi imara. Taasisi ambayo tumeikabidhi jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanda hivi kwa niaba ya serikali ni Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC. Na shirika hili limekuwa na changamoto kwa muda mrefu, lakini moja ya changamoto kubwa kwa muda mrefu alikuwa na bodi. Mnafahamu kwamba sasa Mheshimiwa Rais alimteua mwenyekiti wa bodi na mimi nikateua wajumbe, kwa hiyo bodi ya NDC ipo kazini. Lakini kwa muda mrefu tangu alipofariki mkurugenzi mkuu, shirika alikuwa na mkurugenzi mkuu. Sasa Mheshimiwa Rais ameteua mkurugenzi mkuu Dr. Shombe, kijana huyu ambaye ni mzuri sana, ametoka Wizara ya Fedha kule. Tunaamini kwamba sasa kwa maana ya management ya shirika imekamilika. Lakini jambo la tatu katika taasisi ni serikali kwa sasa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara inaangalia mashirika mawili muhimu ambayo yana jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanda hapa Tanzania, kwa maana ya NDC, Shirika la Maendeleo ya Taifa, na EPZA. Na tunaangalia namna ya kuyaimarisha, lakini pia kwa sasa wizara inajaribu kutengeneza wazo na andiko na utafiti umeshafanyika kuona mashirika haya tuyaweke pamoja badala ya kuwa separate. Kwa hiyo ni nia ya wizara kuona kabisa tunajenga hoja ndani ya serikali ili tuone uwezekano wa kuunganisha EPZA na NDC. Lengo tuwe na taasisi kubwa imara ya kusimamia ujenzi wa viwanda kadri ambavyo dira yetu inatuelekeza na mpango wa taifa wa maendeleo. Lakini la mwisho nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wawekezaji ambao wamewekeza hapa. Yote ambayo tumetembelea, serikali haijawekeza humo. Tumeshirikiana na wawekezaji binafsi kuanzia pale kiwanda cha chanjo. Asilimia 100 leo ni mwekezaji kama mlivyoona kutoka India. Lakini hapa tulipo mwekezaji Mtanzania kabisa Bwana Wasonga huyu amewekeza kiwanda kikubwa hiki, na sisi serikali kupitia NDC tunakashia kidogo, tuna asilimia 6, lakini kwa kiasi kikubwa ni wao wenyewe. Serikali imewekeza tu kile kiwanda cha viwadudu ambapo tunafanya kwa ushirikiano na wenzetu wa Cuba. Kwa hiyo niwapongeze sana wawekezaji hawa, na nimepokea changamoto zao, na ndani ya serikali tunazifanyia kazi kwa kiasi kikubwa, ikiwepo mwingiliano wa taasisi zetu katika kuwahudumia wawekezaji. Kwa mfano TBS na TMDA, na tutaliangalia hili, lakini mwelekeo wa serikali ni kwamba taasisi moja iweze kufanya majukumu mengi iwezekanavyo. Kwa mfano kwenye mambo haya ya viwanda vya madawa pamoja na chanjo, hatuoni kwa nini TBS iingie sana, kwa sababu TMDA ipo. Kwa hiyo tutaenda kuliangalia na serikali, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunawarahisishia wawekezaji mazingira ili wafanye kazi kwa urahisi zaidi. Tumepokea pia changamoto zao zingine kuhusu umeme, na serikali imewaeleza vizuri kwamba serikali ina mpango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vyote vinakuwa na umeme wa uhakika. Na Mheshimiwa Waziri wa Nishati analisimamia hili kwa karibu, na tunaamini katika muda mfupi ujao changamoto ya umeme ndani ya viwanda itakuwa imekwisha.
Jukumu kubwa la NDC ni kuhakikisha Tunaendeleza viwanda. Na kwa niaba ya serikali, NDC ni mwekezaji, ndio mkono wa serikali wa kuwekeza. Lakini pia tunajenga mazingira ambayo yanawezesha sekta binafsi kuwekeza. Na faida ziko nyingi. Kwenye hivi viwanda viwili tu kuna ajira zaidi ya 300 na karibu zote ni za Watanzania. Hii hapa ni Watanzania wote. Hicho tulichotoka cha chanjo cha Hesta, kuna mgeni mmoja lakini kuna Watanzania 89. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ya kuwekeza, kuwapa ushirikiano hawa, lakini na sisi pia kwa niaba ya serikali kuweza kuwekeza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.